Mke wangu, nini mbaya nu? Eh? Yaani mke wangu wewe ndio upike alafu wewe ukatae kula.
Hem, songea huku kwanza.
Sasa tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Mke wangu, kama uko na stress niambie, mimi ni mumeo, nitajua nitafanya nini. Lakini kutoka asubuhi umeamka umenuna. Umetoka kupika hutaki kula. Nimekukosea wapi mami? Kuna shida? Kuna tatizo? Basi niambie kama nimekukosea, niambie nijue. Tatizo liko wapi mke wangu? Mimi siwezi kuwa na furaha kama wewe uko hivyo.
Sio kweli. Je, una roho mbaya? Wewe una roho mbaya.
Mimi nina roho mbaya mke wangu?
Ah, uambiwe una nini?
Nimekukosea wapi mimi? Nimefanya kipi kibaya? Mke wangu, mimi nina roho mbaya, nimefanya nini?
Je, hauna imani hata kidogo? Yaani wewe mwanamume hauna imani. Mimi naishi na wewe kwa mapenzi na kuonea imani, lakini wewe mwenzangu.
Mke wangu niambie, nimekosea wapi? Sielewi, sijui mimi.
Wajua Jay, toka juzi mimi napima maji na unga. Silali, nakosa usingizi. Yaani nawaza. Alafu nikiamka usiku mwenzangu hata koroma, habari hauna. Hauna imani Jay, hauna.
Mke wangu unasema kutoka juzi, inamaanisha kwamba ili jambo la kutoka juzi la kukosesha usingizi.
Mimi nakuangalia tu, alafu wajitia mnazo kabisa yani. Ni Jay, mimi wa kuzaliwa wewe ukakosa kuja hospitali. Kweli yani?
Mke wangu. Mke wangu Nura, si watoto wote siku ya kuzaliwa mimi nimekuwa na wewe hospitali.
Hey, mwanamume jizima data huyu.
Mke wangu unadanganya, wewe siku ya kuzaa mimi nimekuwa na wewe bega kwa bega hospitali. Mtoto wa kwanza hivyo hivyo, mtoto wa pili hivyo hivyo.
Naongelea mimi Jay. Naongelea mimi. Mimi nilipozaliwa ulikuweko? Ulikuja? Ulikuja na kuuliza.
Oh.
Kwa hiyo wanayo wakizaliwa wewe uwepo. Hauna shida. Wanayo sababu wanayo, si ndio? Nakutolewa kichwa kidigo, wasikia raha mwenyewe, umpata cocktail. Lakini mimi nilipozaliwa ulikuweko?
Oh.
Oh, wewe mimi naitwa Nura. Nilipozaliwa ulikuweko na kuuliza.
Sikuwa.
Hauna imani. Yaani unajua wanakaa nasema mume wangu labda saa nyingine mimi ndo namuonea, lakini nikaja nikapima maji na unga, yeye ni kila nikiwaza mimi, je?
Nisikilize mke wangu, nimekuelewa. Yaani nimekupata, nimekusoma vizuri sana. Unamaanisha kwamba mimi ile siku wewe ulizaliwa nilifaa kuwa pale.
Ndio ulikuweko.
Hilo kosa kubwa sana, sikuwa.
Hey.
Mke wangu hilo kosa. Sasa
Kwa hiyo ngojea. Tuseme hivi, je, kwa wajua kama ni kosa lakini ulilifanya.
No.
Like you don't care. Haujali. Uongo.
Mke wangu, usipime mapenzi yangu kwa kipimo hicho mke wangu.
Na mume hauna imani. Je, hauna imani hata kidogo. Imani hauna na haya hauna wewe. Na kwa taarifa yako, yaani maneno yote niliongea na bado uko kimya, kiburi hicho sio? Naenda kwetu. Naenda kwetu.
Mke wangu, unakwenda nyumbani kwa sababu ya sababu ambayo ndo unanielezea.
Ngoja, wanawe wakizaliwa si ulikwenda?
Ni kweli nilikwenda.
Ulikuja eh?
Eh.
Na vizawadi zawadi, mimi nilipozaliwa ulikuja?
God have mercy upon us.
Mimi nilipozaliwa ulikuja? Alafu mimi ni mpumbavu. Yaani mimi nilipozaliwa haukuja, lakini mimi nikakuzalia. Lakini saizi akili imeniingia. Naenda kwetu.
Waenda wapi Nura?
Naenda kwetu ambako nilipozaliwa watu walikuweko.
No. Nisikilize mke wangu. Mke wangu, nampigia mamako simu akuzae tena alafu nije.
Pia usije.
We? Aito wanawake hawa.